Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Updates ya kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter anatoa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Tundu Antipas Lissu, na nukuu ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Hii ni part 2 ambayo part 1 nimeeleza hapo katika video iliyopita. Hii ni part 2 na nukuu updates kesi ya uhaini part 2. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Waheshimiwa majaji, ahirisho la kwanza ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025, peji namba 2 ya rekodi ya mahakama hii. Paragrafu ya mwisho mahakama inasema since the court has no jurisdiction to hear this matter and na hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kuahirisha. Hiyo siyo sababu ya msingi kuahirisha kesi. Sasa komito court haina mamlaka, haiwezi ahirisha kesi kwa sababu hiyo, maana mahakama haina hiyo mamlaka. Hilo ahirisho hali comply na kifungu cha 265(1) cha CPA. Sababu ilipaswa kuwa labda upelelezi haujakamilika, na kwa sababu zipi ni wasilisho langu, hicho kifungu hakikuzingatiwa kabisa. Ahirisho la pili tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Rekodi ya mahakama hii mtaona kulikuwa na mvutano mkali wa kisheria, na huo mvutano huu upo peji ya 5 hadi peji ya 18. Ile rekodi nyingine ya Ukonga haya hayapo kabisa, kwa sababu huo mvutano Mheshimiwa Hakimu aliandika uamuzi wa peji 13 hadi 18. Kilichokuwa kinabishaniwa haikuwa uahirishaji tena, ikawa ni ishu ambayo kesi isikilizwe vipi. Mambo ya kusikiliza kesi kwa ajili ya mtandao, ahirisho lilisema tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2025 na mtuhumiwa abaki anashikiliwa. Hapa napo sababu ziko wazi za kuahirisha hii kesi hazikuwepo kabisa. Sijui alipelekea nani au aliziandika kwa nani. Tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2025 na ikaleta mvutano mwingine mkubwa ambao upo peji ya 19 hadi peji ya 20 ya rekodi ya mahakama hii. Kulikuwa na submission za kutosha. Ahirisho lililotolewa na mahakama lilisema hivi: sababu za upande wa mshtakiwa hazina maana. Anasema peji ya 20 kwamba duty to prosecute and to expedite the investigation of the case. Ninawataka waje waeleze wamefikia wapi tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025. Sasa hii sababu ya kuahirisha kesi, I don't think so. Mahakama imetulia sana, watu wanasikiliza kwa umakini. Tutaendelea sasa. Tarehe 19 mwezi wa 5 kulikuwa na mvutano mkubwa juu ya adjournment. Kulikuwa na mvutano mkubwa sana ukisoma peji ya 21 hadi peji ya 25 ikiahirisha bila sababu yoyote tena. Na wakumbusha sheria inasema watoe sababu. Ukisoma peji ya 24 mahakama ilisema this court is still insist the republic to expedite the investigation. Kumbe huyu hakimu alikuwa anatambua wajibu wa jamhuri kuahirisha upelelezi, lakini ameahirisha upelelezi bila sababu. Cha ajabu, tarehe 2 Juni walipoomba ahirisho, mheshimiwa hakimu alitoa ahirisho na kutoa sababu peji ya 34 hadi peji ya 38 akatoa sababu kwa maoni yangu that is was a responsible cause. Akaendelea hapo, akaendelea akasema, naomba nisimuone hapa hapa, akatoa sababu. Ikaahirishwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025, wakaja tena ahirisha, lakini hakutoa sababu hiyo. Peji ya 40 hadi 44 mahakama ilisema kwenye peji ya 44.
The accused person concerned is taken into the consideration and will be handled administratively. Kwamba amevaa joho la kimahakama eti atadili na hoja za kisheria kiutawala. Hiyo ni hakimu anasema hivyo. Hizo ni sababu za msingi. Yeye ni mtawala wa wapi huyu hakimu? Kazi yake ni nini? Kesi ikaja tarehe 1 mwezi wa 7, vile vile ukawepo ugomvi mkubwa kuhusu adjournment, yani kuahirisha. Utetezi mara zote kulilalamika kuahirishwa kwa kesi na mvutano hiyo tarehe ulikuwa mkubwa sana, lakini iliwapa adjournment na kwa mara ya pili alitoa sababu siku hii peji ya 44 alifanya hivyo. Part 3 itaendelea kwenye posti inayofuata. Ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Barozi, anaitwa Mwamba, yupo makini sana. Lakini Mika Mikas anasema hivi ni mimi peke yangu ama tuko wengi humu jamani? Ninavyosoma yaani nasoma huku kichwa kinasoma kwa namna ya Lissu anavyosomaga kwa msisitizo na ile lafudhi yake, basi najiona Tundu Antipas mtupu hapa lo. Lakini Baba Lai anasema aliyetoa wazo la kumkamata Lissu muda huu. Lakini The Fonga anasema wameingia kwenye mfumo. Lakini Vilodra anasema hii skills ya kusikiliza na kuja kuandika hivi ka. Lakini Davis anasema kila nikimaliza kusoma najiuliza anayeandika ana uhuru huo hapa mahakamani? Kama sivyo hau anaweza kusimulia as simple that the skills are high degree. Lakini Anti-Corrupt anasema hongera sana, hongera sana dada yetu kipenzi, unaleta vitu vya msingi kabisa. Lakini Gen Z TZ anasema hakika unasoma hii kesi kama wewe ndiyo Lissu uko kizimbani. Lakini Kajoka anasema katika kesi hii tunaomba kiandikwe kitabu kwa maslahi ya kizazi kilichopo na kijacho. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Maoni yanazidi kutiririka rukuki. Nataka nisome maoni mawili ya mwisho wa mwisho hapa anaitwa Athmani Chaz anasema dada wa taifa ndiyo huyu sasa. Lakini Lasi Nchimbi anasema haki itasimama, #NoReform, hashtag katiba mpya sasa, hashtag tusikubali tena kushiriki uchaguzi bila katiba mpya. Mkanani anasema ise Mungu wa mbinguni akuweke sana. Mwisho wa kusoma hizi jumbe ambazo zimetumwa katika ukurasa rasmi wa Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KUTV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.